Amina akarudi ndani huku akisema katika hali ya kuchukia,
Mwanao mwenyewe mimi sijui kashapata ukimwi huyo, anakoa koa ovyo, mimi hata sijalala vizuri leo.
Alafu akaingia chumbani na kwenda kumtikisa mdogo wake huku akimwambia,
Wewe, hebu amka bwana tukamsaidie mama kazi huko nje.
Mara Tina akakohoa mpaka Amina akageuza sura pembeni huku akisema,
Huyo basi na kukoa kwake jamani.
Kisha Tina akanyanyuka na kukaa kitako huku akipiga miayo na kusema,
Jamani, mimi mwenzenu leo hata sijielewi. Yaani mwili nasikia umechoka hatari.
Amina akasema,
Mama kashasema nije kukuamsha tukamsaidie kufanya kazi. Sasa wewe endelea kujifanya umechoka hivyo hivyo.
Baada ya hapo Tina na Amina kila mmoja alienda kunawa uso, alafu wakasaidiana na mama yao kuandaa vitafunwa na vifaa vingine wakatoa barazani. Ndipo wakaanza kupika sambusa, chapati na maandazi, ambapo wakati wote Bi Mwanaidi na Amina walikuwa wanapiga stori, ila Tina alinyamaza kimya akiwasikiliza. Asubuhi kukazidi kukucha, wateja wakawa wanafika kununua vitafunwa. Mara Violet akatoka ndani na kuwasalimia Bi Mwanaidi, Tina na Amina, alafu akauliza,
Vipi maandazi ya leo, mazuri au ni bora kushiba?
Tina akawa kimya, hali ya kuwa yeye ndo amekaa na beseni lenye maandazi. Hivyo ikabidi Bi Mwanaidi na Amina wakageuka kumtazama Tina. Alafu Amina akamgonga Tina mguuni huku akimwambia,
Wewe si ndio umekaa karibu na beseni la maandazi unaulizwa?
Tina akajibu,
Jamani mimi mwenzo naye sikuchoka choka tu hapa yani, ndiyo maandazi mazuri.
Violet akasema,
Lo, mama, huyo Tina ndo kanadeka sijui kwa sababu ni mziwanda. Amekuwa ana kisilani. Utazani mke mwenzie mie. Si unijibu vizuri kwa maandazi ni mazuri au mabaya? Mimi bwana nimekuuliza vizuri tu. Kuna chofanya unajibu ho, kitu gani?
Halafu Violet moyoni akaendelea kufikiria,
Yaani huyu Tina anajikuta sijui kitu gani hapa mtaani. Na laiti angejua kuwa mimi ni mke mwenzie kweli. Huyo Juma nimemweka hapa. Hatingishiki wala hasemi. Lo.
Muda huo Bi Mwanaidi akawa anasema,
Wala sio kisilani, ila Tina ni mvivu. Tena leo naona ndo huo uvivu wake umezidi kabisa.
Violet akasema,
Mwacheni na uvivu wake. Naomba maandazi 6.
Mara Amina akaonekana kumtazama mpangaji wao huyo kwa mshangao baada ya kusikia amehitaji maandazi 6. Huku Tina akamwekea Violet maandazi takribani 6. Na punde si punde Gerard akafika pale kwa usafiri wa bodaboda, ambapo aliteremka huku Violet akisema kwa madaha,
Wow, bebi wangu jamani. Uwe. Karibu.
Kisha akataka kumbusu shavuni, lakini Gerard alimkwepa kwa kusogeza kichwa pembeni huku akimwambia, Vile tutaambukiza na corona bwana. Ghafla wote wakashtuka baada ya Tina kukohoa kwa nguvu mno, Hali iliyowafanya kila mmoja akageuka kumtazama. Alafu Violet akamshika mkono Gerald, wakaingia ndani, huku Amina na Bi Mwanaidi wakasindikiza watu hao kwa macho mpaka walipoingia ndani. Kisha Amina akasema.
Lo, mwanaume akomi huyu, yaani kila siku anagombana, ila siku ya pili yake anarudi tena. Sijui mke wake anamdanganyaga nini huyu mpaka anakuja huku muda wote na kila siku.
Bi Mwanaidi akasema.
Hapa ndio ujifunze binti yangu, hapa ndio unatakiwa upate somo zuri kuhusu wanaume. Upo mwanangu? Hawa watu uishi nao kwa tahadhari, pia uishi nao kwa akili, kama ambavyo wao wameambiwa wakae na sisi wanawake kwa akili. Hebu fikiria, na gonjwa lote liloingia hapa mjini bado anatoka kwa mke wake anakuja kuhangaika kwa mchepuko huku. Wanaume
Amina akasema.
Kwa kweli hii ni hatari sana. Mwanaume
Mara Tina akashusha pumzi huku akisema.
Jamani, mwenzenu mimi hata sielewi, naona ninachoka mno, yaani jinsi mnavyozidi kwenda mimi nachoka.
Bi Mwanaidi akasema kwa ukali.
Yaani we mtoto ni mvivu, hebu acha uvivu huko bwana we. Unataka nikwambie kwamba uondoke hapa, utoke hayo mandazi mpaka yaishe.
Tina akanyamaza kimya huku akionekana kusononeka sana. Biashara ikaendelea mahali pale mpaka ilipofika mchana, ambapo muda huo ndipo vitafunwa vyote vikawa vimeisha. Kisha Bi Mwanaidi akatoa noti shilingi 5,000 akampatia Amina huku akimwambia.
Haya sasa, biashara naona imeisha. Shika hii hela ukanunue nyanya hapo nyuma, nyanya za 500, kitunguu kimoja, mafuta ya 200, dagaa wa shilingi 500, unga wa dona nusu, usisahau na pilipili hapo. Na imani hiyo hela inatosha.
Tina akasema kwa upole.
Mi sijisikii vizuri mama, siwezi kwenda hapo popote wala nini. Yaani mi siwezi kwenda kokote mama, sijielewi, kichwa kinauma, kukohoa ndo kama hivi, najisikia nimechoka na kama homa hivi. Yaani kiufupi siko sawa mamangu.
Bi Mwanaidi akasema.
Hey, Tina, Tina mziwanda wangu kwa kudeka sasa wewe. Haya we Amina, lete na mdogo wako panado 2 katika hiyo hiyo hela.
Amina akanyanyuka na kuondoka kuelekea gengeni, huku Tina na Bi Mwanaidi wakasaidiana kunyanyua vyombo vya biashara kuingiza ndani, ambako Bi Mwanaidi akawa anaosha vyombo hivyo, huku Tina anaingia chumbani kwake akakuta simu yake inaita, na alipoangalia akaona kuwa mpenzi wake Juma ndiye anayempigia. Hivyo alipokea, wakasalimiana na kisha Juma akauliza, mbona unaongea namna hiyo? Tina akamjibu.
Baby, sijisikii vizuri hapa, kichwa kinaniuma, yaani kinaniuma hatari, mwili umechoka, yaani kuna kama dalili za mafua hivi zinakuja, nakohoa. Sasa jenereta, yaani mpenzi wangu mie nakohoa. Mungu wangu, kiufupi ni kwamba naumwa mpenzi wangu, naumwa.
Juma akasema, pole sana mpenzi wangu, basi pumzika, maana mimi nilikupigia simu ili nikwambie uje geto tupige stori leo, sijaenda kazini, lakini kwa hali hiyo basi bana, pumzika tu. Tina akamjibu kwa upole sana.
Sawa, asante.
Alafu kila mmoja akakata simu. Kisha Tina akawasha redio, akasikia mtu akisema.
Huu ugonjwa wa dalili zake za awali.
Ghafla Tina alibadili kituo cha redio huku akifyonya na kusema.
Nchi na kihelehele hii. Wenzao tunaumwa mafua huku wao wanaongelea habari za corona. Si ndio mpaka nasikia kelele. Wanacha kutokomeza magonjwa haya kwanza ya kawaida kawaida haya mafua na vitu vingine. Wao wamekazana kuangalia tu haya magonjwa yalokuja, sijui corona, sijui vitu gani. Yaani kila muda, kila station ya redio ni habari za corona, corona. Magonjwa ya matajiri hayo. Asitutie kelele si hapa.
Tina akaweka kituo cha redio kinachopiga mziki wa taarabu, akawa anasikiliza. Punde si punde mlango ukafunguliwa, akaingia rafiki yake Tina ambaye moja kwa moja alianza kwa kuuliza.
Shoga yangu, vipi mama kaniambia unaumwa eti?
Tina akamjibu.
Basi mama na yeye ndio anataka kufanya kama matangazo. Wala sio kama naumwa kiasi hiko shoga yangu, naumwa kidogo tu. Sio sana. Najisikia vidalili vya mafua na kuchoka. Pia kichwa kinaniuma. Hivyo yani, sio kwamba naumwa sana au naumwa kivile, naumwa tu kawaida, ni homa tu ya kawaida.
Tina akaguna na kusema.
Shoga yangu, mbona unazonitajia ni kama dalili za corona hivi ninazosikiaga kwenye redio?
Tina akamjibu haraka haraka.
Shoga yangu, ushindwe na ulegee tena, tema mate chini. Hiyo corona inaitwa wapi mimi nchi hii? Kwanza inanikuta vipi mimi hiyo corona? Hebu sitaki kunichosha hapa nikuletea habari za ajabu.
Tumaini akasema.
Haki ya Mungu rafiki yangu, hizo ni dalili za
Kabla hajamaliza kuongea, huku Tina akamjibu kwa hasira.
shoga yangu, umekuja kuniona au kunikejeli hapa? Hivi unavyoniona mimi naumwa hivi vitu vidogo vidogo, we tayari ushaanza kuleta hayo mambo tu sijui ya corona, sijui kitu gani. Wewe unaijua hata hiyo corona yenyewe? Hivi kwanza hata unavyoniona hivi mimi naendana kweli na kuumwa magonjwa haya ya Oysterbay, Masaki mpaka Mikocheni huko, Kawe huko juu sijui jamani. Sijaonana na mzungu wala sina danga lenye ngozi nyeupe kusema litakuwa limeniletea hivyo vinini hivyo vikorona vyenu sijui. Mbagala hii mie korona naitolea wapi? Au kwa yule Juma?
Tumaini akaguna na kusimama pembeni huku akisema.
Shoga yangu sikusogelei. Shaanza kukuogopa.
Tina akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Ghafla akakohoa huku Tumaini akazidi kusogea nyuma. Punde si punde akapiga chafya mbili kwa mfululizo zilizomfanya Tumaini azidi kusogea mbali na yeye. Mara ikaingia meseji kwenye simu ya Tumaini ambayo alifungua haraka na kukuta kuwa imetoka kwa Juma ikiwa imeandikwa: njoo geto mpenzi wangu, leo sijaenda kazini na rafiki yako kasema anaumwa Corona.